Nataka nimlete ndugu yetu ambaye anafanya kazi na serikali, Bwana Usia. Pia yeye ameleta pesa ya kina mama. Bwana Usia, Bwana Usia, Bwana Usia, Bwana Usia, Bwana Usia, Bwana Usia.
Ugwelo umira dhiambo, iwere chiemo ne. Christine Ombaka, Ombaka jemna, Ombaka chege chege, Ombaka tange.
Asante, asante, asante.
Hey, shi, shi.
Asante. Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Spika wetu wa Bunge, Gavana wetu wa Busia, wajumbe wote ambao wamejumuika na akina mama leo. Habari yenu akina mama? Habari yenu? Mimi naitwa Usia, mnasikianga mimi humuhumu, na mimi bado nitakuja kukaa na nyinyi humuhumu, si ndio? Mheshimiwa Rais, mimi leo na furaha sana kwa sababu kwa miezi miwili umekuwa ndani ya hii kaunti ukihusika na sisi kwa kanisa kwa mambo ya empowerment. Hiyo ni kusema serikali ya Mheshimiwa Rais inakumbuka Busia, inapenda Busia, na sisi watu ya Busia lazima tupende serikali ya Mheshimiwa Rais, sio? Kwa hivyo mimi sitaki kusema mengi, ndugu yangu mheshimiwa, hata mimi niletea kina mama kitu kidogo, nimekuja na 100,000.
Usia harambee! Weka muziki, weka muziki, weka muziki. Mama Ombaka, mama Ombaka, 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 Ombaka.
Mheshimiwa
Siaya, just Siaya, just Siaya.
Ombaka tange tange, Ombaka chege chege, Ombaka jemana, Ombaka jemana, Ombaka jemana, Ombaka tange tange, nyage moroma, ukiukia, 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 Ombaka tange.
Yeah. Siaya, Siaya ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Ehe. Ehe. Twende chini ndio. Ehe. Ehe. Ndio hiyo. Asante, asante, asante. Haya, haya, haya. Wale wangwana wako nyuma ya gari, songeni mbele. Wale wangwana huko wako nyuma ya gari, songeni kuli huku mbele. Asanteni sana.
Haya, haya, haya. Wakina mama hai. Vijana ho. Wakina baba ba. Basi mimi ni Christine Ombaka, mimi ni woman rep wa Siaya. Jirani mwema. I'm here to support the women. Sasa tumeleta pesa ya economic empowerment. Mnashukuru hiyo? Are you happy with that? I want to tell you that we are in broad-based government. Tuko ndani, ndani, ndani. Baba ametuambia tukae kwa broad-based government. Sasa sisi watu wa Siaya tuko na Ruto na tuko na broad-based government. So what I'm saying is that we just want peace, love and unity. Kwa sababu tukikosa kukuwa na love, peace and unity, hakuna development tutapata. I'm here to support you because when you are developed here, even Siaya is developed. And I know watu wa Siaya pia wanafanya kazi hapa. So even these funds we are raising is going to support women who also come from Siaya. Si ndio? Sasa mimi nimeleta kidogo, lakini mimi najua hata mimi nikiwa na hii harambee huko Siaya, nyinyi pia mtakuja. Is it not true? So my contribution is 50,000 shillings. Thank you, thank you, thank you. So, who do I give?
Harambee! Enda pale, mtu ya namba, mtu ya simu. Pesa ni mtandao. Kuja haraka, 50,000. Tunataka tulete sauti ya Nairobi. Sauti ya Westlands. Weka ngoma, weka ngoma, weka ngoma, weka ngoma. Sauti ya Westlands.
Chu, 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 chu.
Sauti ya Westlands. Sauti ya Westlands. Sauti ya Westlands.
Ati wanyonyi.
Sauti ya Westlands. Sauti ya Westlands. Ay, ay.
Ati
Weka ngoma wewe.
Aduga kuma, chega guna banyona, wudu gena, uchigu wudu sene, anyono banyona, dumu iwero wanyo.
Thank you. Thank you.
Haya, haya, asante sana. Hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio Tim Wanyonyi. Mimi nimetoka Westlands lakini kwetu ni hapa Bungoma. Wangapi wanatoka Nairobi wananijua? Asante sana. Mimi pia nimekuja hapa kushirikiana na wakina mama ili tuinue wakina mama wetu. Si ndio wakina mama? Ukiona mama anawiri, jamii yote itanawiri. Wamama wakiwa sawa, nyumba iko sawa. Si ndio? Utaona watoto wetu pia watakuwa sawa sawa. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuleta pesa ya kufanya kazi ya kina mama. We empower women and later tutakuja pia tusaidie vijana wetu. Sawa sawa? Because mzee wewe tukikutolea mama, tumemsupport ameenda mbele na tumesupport kijana pia. Si hata wewe unakuwa sawa? Sasa wewe utulie. Wacha wamama wakue mbele, vijana wetu wafuate hapo, alafu sisi tutakuja. Si ndio? Kwa hivyo mimi kutoka Westlands nimewaletea shilingi 200,000.
Hiyo haitoshi. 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 Vigelegele kina mama. Harambee! Tim Wanyonyi. Westlands. Bungoma. Hello? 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 Nataka kuleta chairman. Nataka kuleta chairman. Weka ngoma ya chairman. Mkubwa yetu bunge.
Ah, ah, wapi nilegele?
Chairman wa.
Ah, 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 ah.
Ndio. Ndio huyo.
Welo meratie, tumuwemo, welo meratie, tumuwemo, welo tumuta, tumuwemo, tumuta, tumuwemo, welo tumuta, tumuwemo, welo tumuta, tumuwemo, welo
Ndio. Ndio. Aha. Chairman. Chairman. Chairman.
Haya.
tumuta.
Haya, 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 haya. Hivyo. Nataka unajua na msikie sasa, sitaki kelele. Sikia kwanza. Nimesema sikiza kwanza, wacha kelele. Hiyo. Nyinyi watu ya Busia ni watu wazuri. Unajua sisi tumesahaulika miaka mingi. Wateso, Wasabaot, Waluhya, Wajaluo wale wako hapa, Wakikuyu wale wako hapa Busia, tumesahaulika miaka mingi. Na ndio wakati tunajaribu kuinuka, kushikana kwa pamoja kama jamii ya pande huu. Sasa nikisema harambee, mnasema kulialala. Tushikane yani hivi hivi hivi. Harambee! Tunataka Ruto asikie hiyo sauti akiwa kule kule Sugoi. Harambee! Na nikisema Ruto mnasema two terms. Harambee! Ruto! Ruto! Wanaume wanakuja hapa tu kuangalia. Lazima muongee. Lazima msaidie wamama. Lazima mtoe sauti. Harambee! Kindiki! Kindiki! Wetangula! Wetangula! Otuoma! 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 Otuoma!
Wengine walikuwa wanasema oh, sijui Otuoma, oh, sijui. Sisi kama jamii ya Western, kama jamii ya Busia, tunapea watu tamu ngapi? Si tulipea nani? Ochamongo tamu mbili. Kwa nini huyu Otuoma hawezi pata tamu mbili? Kwa nini Otuoma hawezi pata tamu mbili? Harambee! Otuoma! Otuoma! Otuoma lazima aende tamu mbili vile mwenzake alienda. Ruto lazima aende tamu mbili vile Uhuru Kenyatta alienda. Tumekuja hapa kwa siku ya leo kuchangia kina mama. Na tutakuja hapa na tukuje na tukuje na hawa viongozi hawa. Mnaona? Mumeona? Mumeona Wetangula? Mumeona Kindiki? Mumeona Otuoma? Sisi tunakuja, tutalala hapa, bedroom yetu itakuwa somewhere hapa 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 hapa. Kuhakikisha ya kwamba tumerudisha hii serikali, tumerudisha Ruto anaendelea na kazi yake kama vile Wakikuyu waliendelea. Sisi hatusemi ati nitende kando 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 kando, hapana. Tukisema Mount Kenya, Kindiki atakuwa ako ndani ya Mount Kenya. Na yeye hajawahi, Wameru hawa hawajawahi kukua kwa power. Kwani walikuwa wapi? Ni Wakikuyu ndio wamekuwa. Jomo Kenyatta miaka 15 kama rais, hakusumbuliwa, hakutusiwa. Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta 15 years kwa utawala, hakutusiwa na mtu yoyote. Why Ruto? Aya, Kibaki amekuja miaka 10, Mkikuyu mwingine hakusumbuliwa, hakutusiwa. Kwani why Ruto kutusiwa? Uhuru Kenyatta, mtoto ya Jomo Kenyatta, papa na mtoto, miaka 10 hakusumbuliwa. Kwa nini? Wakati Moi alichukua miaka 4 wakataka kupindua Moi 1982. Wakati Ruto amechukua mwaka moja mbili wanataka kupindua Ruto. Kwani hiyo kabila moja hiyo, na wamekuwa na kwa hiyo miaka yote, kama hawajakuwa president wako na makamu wa rais, kama hawajakuwa vice wako president. Kwani sisi wa Kenya, kwani Wateso, kwani sisi watu wako hapa Waluhya, kwani wa support nani atatetea hawa? Tunataka inchi hii, hata kama wewe ni Mturukana unaongoza. Tunataka ukiwa hata Mmasai wewe unaongoza. Tunataka kabila kama wewe ni Mjaluo unaongoza inchi hii. Sio kusema ati ne. Yes. Na itakuwa namna hiyo. Leo ni siku ya kutoa pesa kwa mama. Na nimesema tunarudi na Kindiki hapa, tunarudi na Wetangula hapa, tunarudi na Ruto mwenyewe papa hapa, tunarudi na Raila Amolo Odinga mwenyewe hapa. Ukiona Raila amehama kwa Ruto, unajua serikali hiyo iko na nguvu. Si Raila wako na Ruto? Kwani hawa Mount Kenya, kwani hawa ndio wenye nchi hii? Nchi hii ni ya Wakenya sisi wote, sio ya kabila moja ati yo, ati kama hawajapewa makamu wa rais ati wanasusia, ati wanataka mapinduzi. Hakuna na hakuna ng'oo kwao, hakuna. Mpaka ikuje kwetu, iende kwa kabila zingine, iende hata kwa hao wa Meru, wakina Kindiki hawa, ndio sasa tuone nchi iko sawa sawa. Lakini hatuwezi ati kabila moja tu, kabila moja tu, kabila moja. Wangapi wanakataa hii? Wanasema sisi sote nataka nione. Nione. Vijana hawana kazi, lakini ukikuta kabila hiyo ndio wameandikwa kama ni serikali, ni hawa peke yao. Hawa ndio majority kila mahali. Asanteni sana.
Jamii ya hapa ungana, ungana. Gane, tuongee lugha moja, tukule pamoja, ndio kwa tumeshikana itakuja kwa urahisi. Kama tunataka na wenya huira na wenya hulia sini maini, unachinja ng'ombe yako. Ama namna gani? Wireyo, si ndio? Kwaselusia semwabone. Semwabone omusorere kukenda naye. Mwabone. Nde mukharera ukabila mwona kila Otuoma chikura tawe. Simama na Otuoma.
Ameleta 100,000, weka kwa kikapu chairman. Asante chairman. Harambee! Nataka niseme mambo.